Wakati sakata la Feisal Salum katika mitandao ya kijamii likiendelea kupamba moto zaidi na kusemekana kwamba hayupo kambini baada ya afisa habari wa Dar es Salaam Yanga Africa kufunguka siku ya leo na kusema kwamba hayupo kambini na hajarudi. Inasemekana kwamba kiungo wa Yanga Feisal Salum Abdallah Feitoto asubuhi ya leo Alhamisi Disemba 29, 2022 ameichezea timu yake ya zamani JKU kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kwenye uwanja wa Mao Zedong ambao JKU walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-2. Unafahamu ya kwamba tetesi nyingi sana kuhusiana na Feisal Salum kuondoka Yanga na kwenda Azam FC. Katika mchezo huu ambao Feisal aliingia katika dakika ya 45 za kipindi cha pili, ambapo wakati Fei anaingia JKU walikuwa tayari wapo nyuma kwa mabao mawili, lakini baada ya kuingia Fei JKU walifanikiwa kusawazisha mabao hayo mawili na kuongeza mengine mawili, huku Fei akihusika kwenye mabao mawili akifunga moja na moja akitoa assist, na alikuwa na mchango mkubwa sana katika magoli hayo manne. Sasa inasemekana Fei baada ya kumaliza mchezo huo, mwandishi wa habari alijitahidi kutafuta namna ya kwenda kufanya naye mahojiano, lakini Fei kwa upande wake bwana alisema naomba nisiongee chochote, anaomba kwamba asiongee chochote, itakapofika siku ataongea. Maswali ni mengi na maneno ni mengi sana kuhusiana na swala hili la Fei kuto kuonekana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. So mara ya kwanza Fei kuonekana kucheza JKU, kwani ndio timu yake ya zamani, aliondoka mwaka 2018 kabla ya kujiunga na Yanga na akitokea Singida United. Nafikiri unafahamu kwamba Fei alitokea Singida United ndio akaja Dar es Salaam Young Africa. Sasa kila mtu akawa anajiuliza ni kwa namna gani Fei ameondoka Yanga, si ndio? Watu hawaelewi kweli Fei kwamba ameondoka anaenda Azam ni kweli au vile vile kwamba anarudi Yanga. Nafikiri unawafahamu kuhusiana na wachambuzi ambao wanaandika mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Shaffih Dauda ashaandika kwamba Fei anarudi Yanga, anacheza Yanga, lakini kupitia mahojiano aliyofanya mchambuzi wa EFM pale Wilson Huruma, yeye alisema Fei akirudi Yanga avuliwa ubingwa. Hivyo ndivyo ambavyo amesema, hawezi kurejea Yanga, ndio kitu ambacho amekimaanisha. Jumamosi Disemba 24, kupitia mitandao yake ya kijamii Fei aliwaaga wana Yanga, huku timu yake hiyo siku hiyo hiyo ikatoa taarifa ya kuwa bado Fei ana mkataba na Yanga mpaka Mei 30, 2024. Hivi karibuni ziliibuka taarifa kuwa Fei huenda akajiunga na Azam FC kutokana na dau nono aliyoahidiwa, ambapo yeye binafsi aliwahi kusema hachezi mpira kufurahia watu, bali anacheza mpira kwa kuangalia wapi kuna maslahi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la Feisal Salum kuonekana tena akiwa na jezi nyekundu kama unavyoona hapo huko JKU Zanzibar, maana ndo kwao huko, si ndio? Watu wakawa na hoji kwamba inawezekana Fei sasa ameamua kurudi nyumbani au ameenda kufanya mazoezi tu, kama ambavyo Ronaldo ameondoka Manchester United, sasa hivi yupo Madrid kule, na mpaka Ronaldo Jr ambaye ni mwanaye amesajiliwa Madrid akitokea Manchester United katika kikosi cha wadogo kile, si ndio? Maoni yako ni yapi? Niandikie kwenye comment hapo chini, alafu pia unaweza ukaniambia kama wewe ungekuwa Feisal Salum ungefanya maamuzi gani kutokana na ili sakata ambalo linaendelea. Watu wengi wanasema kwamba Fei alikurupuka akusoma mkataba vizuri, na watu ambao walikuwa wanazunguka wamemshawishi kwamba Fei aondoke Yanga kwa sababu mshahara ni mdogo. Wengine wakisema kwamba haiwezekani alipo milioni 4, alitakiwa kulipwa milioni zaidi ya 10 na kuendelea. Wengine wakawa wanasema kwamba hapana, milioni 4 ndio mkataba wake aliosaini. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Maoni yako ni yapi? Niandikie kwenye comment hapo chini, alafu pia uniambie unafuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi, na kuna kitu gani pia unatamani kumshauri Fei. Andika kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Karibu.
About Bongo TV.